Asifiwe Yesu, mtu wa Mungu, popote pale ulipo, mimi natumai siku yako inakuendea vyema kabisa, sambamba na mapenzi ya Mungu. Mimi nipo shwari kabisa, namshukuru Mungu, na nataka nichukue muda wako kidogo nikujuze au nikuhabarishe nini ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye ulimwengu wa Pastor Ezekiel Odero, ulimwengu wa Christianity na ulimwengu wa New Life kwa ujumla duniani. Sasa ikumbuke mambo ni mengi ambayo tunaenda kuyafanya. Tumetoka kumalizana na Tana River, tunataka tuende Tanzania, then after kutoka Tanzania sasa tunarudi kwetu nyumbani Garissa. Baada ya Garissa tunarudi kwenye bonge moja ya crusade, bonge moja ya crusade, na sio mahali pengine, ni Kitengela, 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 Nairobi, Kajiado. Kwa wewe mkazi wa Kitengela, kwa wewe mkazi wa Kajiado, hei, isikupite mtu wa Mungu, kwa sababu pale mambo yatakayofanyika pale, kutakuwa kuna meza ya Bwana, kutakuwa kuna kuvuka mwaka kama hivyo. Kama haukuvuka mwaka kivyovyote vile, kwa namna moja ama nyingine, kumbuka pale Kitengela tutavuka mwaka, tutapata meza ya Bwana, yani kila kitu kitafanyika pale. Miujiza itakayofanyika pale sio ya kidogo, sio ya kitoto. Nyewe wenyewe mnajua Pastor Ezekiel Odero, once Ezekiel Odero akifika mahali nini huwa kinatokea. Tujifunze na Jacaranda, tujifunze na Kasarani, tujifunze na Kilifi, tujifunze na Morogoro, tujifunze na Kendu Bay. Nyewe mliona mambo yaliyotokea pale. Kwa hivyo mtu wa Mungu, especially wale watu wa Nairobi, au sio bwana? Wale watu wa Nairobi mimi nawaomba sana, mimi nawaomba sana, ikiwezekana Nairobi tunajua watu ni wengi, wafuasi wa Ezekiel Odero ni wengi mno. Na kuomba tu mtu wa Mungu kule Nairobi, chukua imani yako mkononi, fika Kitengela. Kutoka Nairobi mpaka Kitengela sio mbali, it's like 80 bob, 50 bob, utakuwa umeshafika kabisa. Maana hata mimi napakumbuka vizuri, kuna time nilikuwaga na stay pale maeneo ya Kitengela Mall opposite hapo, kwa hivyo napajua vizuri sana. So mtu wa Kitengela, mtu wa Nairobi, mtu wa Kajiado, hata wewe ambaye uko huko Mombasa, kama uko mbali, unaweza travel tu ufike pale, upokee nyota yako, ukunywe damu ya Yesu, unaona bwana, uvushwe mwaka vizuri, mambo yako upokee, yani kila kitu kitakuwa shwari kabisa, nyinyi mnaelewa. Sasa kwamba nataka nikueleweshe kitu kidogo ambacho kimefanya tutengeneze hii video ni kwamba pale Pastor Ezekiel amesema kwamba Kitengela ni crusade ambayo imecost a lot of money, yani pesa mingi, wakianzia na kwanza church yenyewe kutengenezwa, baada ya church kutengenezwa, hizo street light zinazowekwa kule, unaona bwana, security inayowekwa pale, kwa sababu security inayowekwa pale, Ezekiel Odero mwenyewe amesema kwamba security watakuwa ni wa aina mbili, watakuwa ni security private, watakuwa ni security jeshi, na itakuwa ni security jeshi la Mungu wenyewe. Kwa hivyo unaona ni namna gani ambapo gharama zitakuwa zinatumika pale, gharama zitakuwa ni za nguvu kabisa. Nikumbuke meza ya Bwana pia huwa inanunuliwa then inatiwa baraka, so hizo ni gharama. Kwa hivyo ni hufai kukosa kabisa, nenda ukachukue kila kilicho chako pale, unaona bwana. Sasa lengo la hii video ni kutahadhari government mapema, kutahadhari serikali mapema bwana, kwamba ikiwezekana tu mambo yaende shwari kama yalivyoenda kwenye hizo kaunti zingine na mambo mengine kama kawaida. Yani kwamba kama vile tumepeleka msaada jana Tana River, kuwa shwari kabisa, hatujazuiwa, hatujafanyiwa nini, hakuna figisu, hakuna fitina, yani hakuna kilichotokea hata kidogo. So tuna hope na tunahitaji serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto na Kithure Kindiki na wengineo wengi kwamba hata hili litaenda sambamba kabisa na mapenzi yangu, litaenda vizuri kabisa. Kwa hivyo hamtatuingilia, hamtafanya nini wala, kwa sababu sasa hivi Pastor Ezekiel Odero sidhani kama ana issue yoyote ambayo inahusiana na serikali ama nini, mambo anayofanya pale. Kwanza serikali mnafaa mu appreciate kulishiwa county, mu appreciate watu wenu wanabarikiwa, mu appreciate raia wakiwa wana moto wanatulizwa, unaona bwana, wanatulizwa na damu ya Yesu Kristo, wanatulizwa na yale mafundisho ya Ezekiel. So government you should know, you should understand hiyo kitu kama hiyo, au sio bwana? So tuna hope crusade yetu ya Kitengela itaenda vizuri kabisa, itaenda sambamba kabisa, hakutakuwa na shida yoyote kabisa. Na hii video ni kutahadhari kwa government. Unajua hapo, acheni niwaambie kitu kimoja watu wa Mungu ambacho hamjawahi kujua. Nataka leo niwape siri, na siri yangu iko namna hii kwamba on behalf of Bboyofficial na wale wengine wote ambao tunafanya vitu kama hizi kwa ajili ya Pastor Ezekiel Odero, as long as ni habari ya ukweli, huwa ina impact, huwa inasaidia. Inasaidia nini? Huwezi jua ni nani anaona, huwezi jua ni watu wangapi wanaona. So the more kelele zikiwa nyingi na ni kelele za haki, wale ambao ndo washikadau.
Wanaangalia, and that's why kama kukiwa kuna issue yoyote labda ya kiserikali ama nini na nini, watu wakifanya maandamano serikali ina consider. So sometimes kelele zinasaidia. Kwa hivyo sisi hatutachoka, ndio maana nakwambia mimi kwanza, kama especially mimi sitachoka kuanika habari za Ezekiel as long as zinagusa maisha ya mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo hiyo ni kitu inasaidia. Kwa hivyo government sasa hivi wakishaona video kama hii wanajua kabisa yenyewe bwana, watu wako macho kabisa. Kwa hivyo sidhani kama kutakuwa kuna issue yoyote mbaya inaweza ikatokea. Kwa hivyo hilo ndilo lengo. Sasa ukiona hata nimeandika caption ile iko tofauti, we usijaji, sikiza kilicho ndani. Una bwana, kwa sababu sasa hivi kwa mfano kuna mtu alikuja akaniuliza, "Hey, B-boy, inakuwaje Pastor Ezekiel Odero anaongea kuhusiana na topic nyingine, lakini we head ulioandika eti Ruto attending for example." Sasa nataka nikueleweshe wewe mtu wa Mungu, na sikuchukulia kwa ubaya, nataka tu nikueleweshe kwamba lengo la mimi kuandika vile ni hata Ruto mwenyewe akiingia kwenye YouTube yake anaweza ona akasema, "Hey, Ruto attend." Kwa hivyo tu, yani ni kama kuna maono fulani, yani na maono fulani kwamba bana, ikiwezekana hata Ruto akiona tu hii caption basi attend basi, hata kama basi asipo attend azungumze kitu. Kwa hivyo hiyo ndio lengo la watu wa Mungu. Sitaki kuwapea siri sana, lakini mambo huwa yanaenda kihivyo. Kwa hivyo usikuwa unashangaa sana, ni mambo ya kawaida tu kabisa. Unaona bwana. Kwa hivyo sisi tuna uhakika kwamba kusudi letu litakuwa vizuri, litaenda fresh kabisa, watu watabarikiwa na mambo mengine kama hayo yatakuwa perfect, au sio bwana? So mimi ni hiyo tu habari ndio nilikuwa nataka tu niwahabarishe kidogo, niwaalert kidogo kuhusiana na masuala ambayo tunayo mbele hapo, especially sisi wafuasi wa Ezekiel. Na kwa kukwambia tu kweli, mtu wa Mungu, Pastor Ezekiel ameappreciate sana kwamba sisi watu wa New Life, sisi members, yani ni watu ambao tuna roho nzuri sana, ni watu ambao yani tuna support sana, unaona bwana. Na hata na ikumbuke hiyo support inatolewa na Waislamu, inatolewa na amesema hata wa malaya, inatolewa hata na walevi, inatolewa na so as long as wewe ni haya altar yako pale ni New Life. God bless you mtu wa Mungu, hata mimi nakubless manze, nakubless sana. So guys, kwa sasa hivi nimeona tu niwaletee hiyo pia kama alert kuambia bana the way forward after tumemaliza hii na hii, nini kinafuata next, au sio bana? Ikumbuke kwamba tutaanza kesho kutwa tunaenda Hanang Tanzania, Manyara kule, tunamalizana na ile, tunarudi tena tunaenda Garissa. After kumalizana na Garissa ndo tunarudi sasa tunaingia Kitengela, Nairobi, Kitengela, Kajiado kwa ajili ya grand opening church. Kuna branch inafunguliwa pale na kuna meza ya Bwana itakuwa pale, kuna kuvuka mwaka vizuri pale, na nyota zako utapewa na kila kitu, kila kitu kitakuwa perfect. Serikali haitoingilia wala nini, in the name of Jesus. Kama unaamini type amen hapo chini kwenye video yako, comment chochote ambacho unachojisikia kukiongea ama maoni yako yoyote, tutayazingatia, tunayazingatia uzuri. Mimi nazingatia maoni ya wale watazamaji wote, unaona bwana, kwa sababu hata mimi huwa natoaga maoni yangu mahali na yanazingatiwa, au sio bwana? So guys, asanteni sana kwa muda wenu, asante sana kwa kuidia hizo dakika zako 10, na nataka nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hujachelewa mtu wa Mungu, nafasi bado unayo. Hata sasa hivi unaweza kuchukua nafasi yako tu dakika moja turn notification on hapo, ukawa unapata more updates zinazohusiana na Ezekiel Odero, Christianity ndani na nje ya Kenya, kwa sababu mimi niliweka nadhira kabisa na Mungu kwamba nitakuwa naanika habari zote zinazohusiana na Odero, zinazohusiana na mwananchi wa kawaida kabisa, especially Christianity, au sio mtu wa Mungu? Asante sana kwa muda wako. God bless you. Merry Christmas and Happy New Year 2024. Bye for now. Shalom.